Siku ambao tulikuwa tunausubiria kwa show ambayo ilikuwa na mambo mengi, lakini tumekutana na the superstar, si mwingine anamuita Mr. Oversize kwenye event kubwa kabisa ya Alikiba, lakini tunataka tufahamu mengi kutoka kwake. Kwanza tushukuru kuonana na wewe usiku huu, brother.
Bwana, one love sana kwenu pia. Mimi Mnyamwezi kama Mr. Oversize, matukio yangu ndo matukio yangu.
Unaingia kwenye
Mimi matukio watoto wadogo waga mara nyingi waga si uzuri.
hapa.
Tukio likiwa kubwa ndo Mnyamwezi Mr. Oversize unamuona kama hivi. Unyama mwingi, one love sana kwake Kiba nini kwa tukio kubwa kama hili. Ndio maana Mnyamwezi nipo pande hizi.
Okay, hapo umezungumza kuhusiana na show za watoto. Watoto kama wakina nani? Hebu
Watoto wadogo wapo wengi sana, sitaki kuwataja majina, siwezi kuwamaliza hapa, wapo wengi sana. Lakini wakubwa wanajulikana ni wachache sana, ndio maana nimemtaja mmoja wapo ni Kiba.
kweli hata kwenye show ya Marioo iliyofanyika Warehouse hatukukuona ndugu yangu.
Hukuniona nilikuwa nimesafiri, nilikuwa niko safari, ndio kwanza nimerejea. Hivi ndio kwanza na siku ya pili, lakini Marioo vile pia ni mtoto mkubwa, sio mtoto. Naye ni mtu mkubwa kwa sasa hivi kwa level aliyofikia. Yeah.
Tumezoea mara nyingi kukuona kwenye event za Wasafi na mara nyingi sana tumeona Wasafi wakikutumia hata kwenye promo zao. Leo hii imekuwa surprise sana kukuona kwa Alikiba. Kuna ule ukaribu zaidi kwa wewe na Alikiba mnao?
Mimi na Kiba, mimi ni Mnyamwezi wangu, lakini japo mimi naye hatujawahi kuonana kwa mara ya kwanza, nafikiri itakuwa ni surprise. Mimi na yeye Mr. Oversize nini one love kwenye matukio kama haya, lakini mimi na yeye ashare naye kama brother pia, lakini hatujawahi kuonana live. Nafikiri ndo kwa mara ya kwanza. Yeah, lakini sina beef naye na ni Mnyamwezi ambaye namkubali, ndio maana niko pande hizi Kinyamwezi.
Okay. Tulitaka tufahamu labda tunaona Alikiba ameachia ngoma yake mpya na watu wanasema sasa hivi ni mwendo wa mapiano, lakini Ali yeye ameamua kabisa kutoka kwenye mambo ya mapiano na kuweka mziki wa Bongo Flava kwenye ramani. Ulikuwa na kitu gani labda cha kutuambia kwa mtu kama Alikiba kuachana kabisa na ngoma zile za mapiano na kuamua kufanya Bongo Flava real kabisa?
Mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu muziki wetu pia tukiutangaza sisi wenyewe kama wenyewe ni jambo zuri. Mimi nafikiri ingekuwa ni mfano wa basi sisi wasanii wengine pia tukafanya tukawa ni mwigo kwa brother, yeye kaanza na hilo kwa sababu mapiano tunatangaza muziki wa wenzetu. Sawa, unaleta burudani, maklabu na nini, lakini mwisho wa siku ule sio muziki wetu. Kwa mimi nafikiri alichokifanya ni kikubwa zaidi kwamba tukumbuke na kwetu pia tuna muziki wetu kama Bongo Flava. Kwa lazima tukubali Bongo Flava kama ni ya nyumbani. Ama piano unapita japo ndio una hit unafanyaje, lakini mwisho wa siku muziki wetu tunaua. Yeah, kwa one love sana kwake kwa hilo pia.
Tumeona wasanii kutoka Nigeria sasa hivi nao wameamua kuja kufanya event kubwa kama hii. Tunaona Ayrastarr huyu hapa amekuja naye kutuonyesha kwamba ana kitu gani juu ya muziki wake Bongo. Sisi tumekuwa wachache sana, tunaweza kwenda kufanya vitu vikubwa kule tukaonekana. Unahisi sehemu gani tunaikosea Watanzania tuweze kufanyia kazi?
Kukosea tukosei, sema tu collab zifunguke kwa wasanii kama hivyo unapomuona Marioo, msanii ambaye mimi namuelewa ameshakuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo collab tu zikifunguka nafikiri hakuna tunapokosea. Lakini collab zifunguke kwa sababu wengi wamekuwa ni tunabaniana sana kwenye masuala ya collab, hasa wasanii wa nje kama Nigeria wamekuwa wakibania sana wabongo. Kwa hiyo kama collab zitafunguka tunafika tunapostahili.
Urahisi collab inamkuza sana msanii kama akifanya nyimbo na msanii wa nje.
Yaani hiyo kiukweli collab inakuza sana kwa asilimia kubwa sana kwenye muziki. Collab ndio kila kitu. Yaani huo ndio ukweli. Yeah.
Sawa, tunaona sasa hivi Bwana Mbosso ameachia kazi yake na imekuwa kubwa sana. Msanii ambaye alikuwa karibu na yeye Lava Lava, tuliona kipindi fulani Diamond akisema kwamba anakuja kwa ujio mpya, lakini tumeona kimya.
Yeah.
Ukiwa kama mdogo wako na ushafanya naye kazi, una neno lolote labda kuzungumzia?
Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu ile ni management yake, wao wanajua taratibu zao za kuachia kazi kwamba safari anaachia msanii huyu, safari anaachia msanii huyu. Kwa hiyo kwa mimi nakuwa niko nje kwa sababu management yake yeye ndio inajua kwamba sasa hivi wanamfanyia nani, sasa hivi ni Mbosso, sasa hivi wa Zuchu, sasa hivi wana nani. Kwa hiyo kiukweli nafikiri ni management yao hawakosei, wana utaratibu wao ambao wao wanaofanya. Kwa hiyo mdogo wangu yeye atulie tu kwanza, muda wake na unakuja, watamfanyia jambo naye akaonekana.
Kwa hiyo kwa kazi ya Mbosso ambayo ameiachia, wewe unaipa ngapi?
Kazi ya Mbosso ambayo ameiachia kwa kweli mimi niseme labda niipe 70.
Why 70?
Hakuna comment Mnyamwezi. Mimi naipa 70. Si umesema wewe niseme. Ndio nimetoa 70.
Okay.
Yeah.
Sawa, la kumalizia labda juu ya usiku huu wa leo ambao tunaenda kuona show kubwa kabisa kutoka hapa Superdome, na tunaona Mr.
Yeah.
Oversize leo umeamua kuja kuwaua na unyamwezi wako. Hebu muangalieni kuanzia chini kwanza Mr. Oversize alivyong'aa, unyamwezi kama unyamwezi.
Unyamwezi unaeleweka. Unyamwezi si unajulikana. Unajua watoto wadogo sasa unaona kama wanaigaiga sana. Umeona?
Na mara nyingi huwa ananiambiaga hapendi kutamka gharama za vitu anavyonunua.
Wanaiga sana lakini yeah, ni kweli kwa sababu hii kutokana na usalama. Mimi kama Mr. Oversize unajua tumeweka vitu vya gharama. Kwa hiyo kama tunaviongelea ongelea pepe inakuwa sio nzuri pia, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kamera zenyewe zitaona kama hivi inatosha sana kujua kama vitu vya hela au vitu vya namna gani.
Na leo tunaona mastori yatakuwa mengi sana na Kiba.
Maswali yatakuwa mengi kwa sababu yeye ni brother, yeye ni msanii mkubwa pia. Mimi nafikiri mimi mwenyewe nina naye sana kupiga naye story kwa sababu sijawahi kukutana naye.
Okay.
Kwa mara ya kwanza ya.
Sawa. Kama tulivyowaambia bwana, tuko na Mr. Oversize. Huenda una kitu chochote kwenye usiku ambao unaendelea hapa Superdome. Sisi tuko naye na tunakwambia tutaenda kukuonyesha vitu vyote vinavyoendelea hapa ndani, lakini kikubwa tu muangalie Mr. Oversize alivyowaka.
Yeah.
Mimi sitaki kuzungumza mengi, angalia alivyowaka kuanzia chini. Hebu tuende kwenye cheni pale, mwenyewe ana cheni hizi. Sijui kama mlishai kuipataga interview yetu, alizitajaga hizi cheni thamani yake na jinsi zinavyoitwa. Hebu leo wasanue hao, huenda walikuwa hawajui majina ya hizi cheni.
Bwana, hizi zinaitwa bring. Hizi sio chain, hizi zinaitwa bring bring. Hasa siku zinavaliwa Unyamwezini miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi sioni mimi mwenyewe Wanyamwezi wakiwa wanazivaa. Kwa hiyo hizi sio chain kama wao ambao wanafikiria, hizi zinaitwa bring. Yes.
Na uliniambia hiyo ambayo ametokea sura ni rais gani huyu?
Huyu Barack Obama, yani huyu ni Barack Obama, sijawahi kuona kwa Bongo, hii ni mbele peke yake. Huyu ni Barack Obama kama unavyoona yani.
Okay.
Unaona ya.
Unyama ni mwingi.
Ya, unyama ni mwingi sana mpaka unamwagika mwenyewe mpaka najiogopa yani. Yeah.